Yaani njoo nikwambie neno.
Kuja kidogo nikupe samani manzi.
Nikupe neno moja ambalo lile litakalonipendeza.
Haya manzi. Haya naambie hivi na wapi wewe waenda? Maana ni hivi nilivyokuona kidogo tu manzi, roho yangu ya dunda.
Yaani nimekuita hapa mtoto na nina jambo langu la kusema mimi na wewe, sawa? Hayo mtoto wewe, yani kwa kweli nikikuangalia hapo mtoto wewe, yani naona kwamba moyo wangu unadunda left right left right.
Sawa.
Mimi ni Mkenya kwa kweli, nimetokea kule Kenya Nairobi.
Kweli?
Kenya Nairobi kule huwa nimefanya kazi kule Kenya, nimefanya work yani miaka 25, 25 years nimefanya kule kazi. Unaona sasa mtoto wewe nilivyokuona umependeza hivyo, hata mimi moyo wangu unadunda sana ndani ya t-shirt, unaona.
Jamani.
Iko nimekupenda sana.
Wewe ni Mkenya kweli? Maana nishapata wanaume wa Kikenya wengi wanakuwa ni waongo wangu, nishaumizwa ndio maana.
Ni Mkenya kabisa, ni Mkenya ile pure skirt na blouse isipokuwa kwamba
Wallahi wow, nimefurahi kumpata mwanaume wa Kikenya.
ni Mkenya kabisa, sema ile niko nusu kwa nusu. Unaona nusu Mkenya nusu ile inakuwa Mtanzania, Mbongo na Mkenya kwa sababu
Kwa kweli nimefurahi kuonana na mwanaume wa Kikenya, sijui kutoka na Mkenya mimi.
Mwana mimi ni Mkenya wa ukweli kabisa. Tena hata kama ukienda kule Lamu kule za mtaimu akizaliwa mtoto wa kiume basi wanafanywa ile shughuli. Yaani bonge la sherehe kweli.
Kweli?
Hapo ukienda kama Malindi ukiuliza pale Kingwendu Ngwendulile hapendagi ushambenga unanipata pale Malindi. Hapo Mwembe Tayari pale unapopanda yale mabasi ya kwenda Dar es Salaam Tanzania Tamidi.
Jamani.
Pale pia hata ukiuliza Ngwendu Ngwendulile unanipata pale, sipendi ushambenga. Mimi ni Mkenya kwa kweli kabisa. Kama nilivyokuambia niko half to half.
Nimefurahi.
Yaani nusu kwa nusu, unaona? Nusu Mbongo afu na nusu Mkenya. Mimi niko na pesa nyingi sana. Yaani niko na pesa. Nashindwa hata kulala nazo ndani, huwa nazitupa hata barabarani pesa.
Wewe una hela?
Mimi kama unavyoona hivi nilivyokuwa smart smart.
Wewe una pesa?
Yaani na pesa hata na ngongingo sione hivyo, niko vizuri vile vile, sawa?
Hongera.
Sasa la msingi manzi, nakupenda mpaka moyo wangu wadunda left right, wadunda left right.
Kweli?
Sana inafaa kweli.
Jamani, nimefurahi sana kukutana na wewe.
Sawa.
Sasa nilikuwa naenda kwa rafiki yangu mara moja kwenda kumuona. Labda naweza kukupatia namba yangu ya simu tukawasiliana.
Okay, contact no problem. No problem. Give me your contact, okay?
Sawa. 0 3 73 43.
0, okay, 06, okay, 71, okay, 3 71, okay?
Mimi naitwa Kibibi Kanisafu hivyo, na hiyo namba yangu muda wote nipo hewani.
Okay. Okay. Sasa huko unakwenda wapi?
Naenda kwa rafiki yangu anaumwa, nilikuwa naenda kumwangalia hivyo.
Oh.
Lakini by saa sita nitakuwa niko free, muda wote nipigie.
Basi sawa, nitafanya hivyo na wewe pia unikumbuke sawa, sababu yeah.
Tutaonana leo?
Nitakukoro sometime. Yeah.
Basi sawa, nitafurahi sana kuonana na wewe.
Basi pamoja sana.
Yaani watu wa Kenya ni wakarimu sana, nimefurahi.
Sisi ndivyo tulivyo watu wa Kenya, tunaga problema, tunaga na marinjerinje.
Asante jamani, mkarimu sana.
Okay. Tusi, okay.
Aya, asante sana.
Okay. I love you, Mansi.
Bye. I love you too.
Tutamiti no problema.
Ila kweli kweli. Nimekichapa Kikenya, ila kwa kweli. Kama Mkenya kweli, ila kwa kweli.
Sasa mbona waja mbio mbio, waja na hasira, waja na shauti, una shauti kivipi?
Naomba usina. Kwani hujui kilichonileta jamani? Si unaona litumbo jamani? Au nafikiri mzoga huu?
Tumbo hilo anetira mimi tumbo hilo vipi?
Nimepata hela ya matumizi, mtoto anataka hela ya matumizi, sio mimi.
Tena tumizio vipi wakati mimi natoka saa hii naenda tafuta zangu mafaranga, natafuta zangu pesa saa hii. Halafu hapa Tanzania mimi si mwenye sana kivile. Unaona sasa kama natafuta faranga wewe unakuja kwa shauti maana nini?
Utajua mwenyewe kabisa kama sio Mtanzania utajua mwenyewe mimi nataka hela ya matumizi. Hela ya matumizi ndio kila kitu kwa mwanamke.
Kwanza nasema vipi kwanza leo, kwanza si manzi yangu. Nishapata habari yako kwamba uko na wanaume wengi. Ndio, uko na wanaume wengi wanachezea chezea mali yangu.
Baada ya kunitumia.
Kukutumia hiyo vipi?
Ah!
Ah, hiyo vipi au unasoma? Ndio nishakwambia kwanza hivi sasa wewe sio manzi.
He. Ah, nahisi unijui.
Hilo tumbo la silangu utanifanya nini?
Unijui. He.
Utanifanya nini?
Yaani kama unataka kulogwa, nitakuloga tu.
Kama wewe roga basi sisi kule kwetu watu kule ni bastola tunapiga risasi ama nakupiga mabuti na kupiga magumi.
Sasa ndio nipigie hapo bastola yako. Mimi siondoki hapa mpaka nipe hela matumizi.
Nasema hivi sasa nikukute hapa.
Hapo watu kama nakukuta hapo naonekana wewe ni mchawi, uondoke hapo.
Siondoki, nabaki hapa hapa.
Sasa baki hapo hapo uone, lakini mimi nisikukute hapo, utoke hapo.
Tutaona.
Wewe si manzi yangu kwanza leo. Wanaume wengi wanashakuchezea chezea hiyo. We vipi?
Nakaa hapa hapa kwa serikali za mitaa kupo. Polisi hakupo.
Wewe kaa sema utoke hapo. Kuna kloti mimi napenda kushinda kwa kloti wewe. Tena uondoke hapo.
Tena wanaume wengine jamani, kumbe kwanza kunipotezea muda wangu. Yaani ningejua hata singempa. Tena ndivyo ile suti mimi nikafikia na hela. Nalifuata huko huko.
Hey, shoga yangu vipi?
Twende kwanza nimekuona shoga yangu.
Niambie shoga yangu. Shoga yangu kama umevurugwa.
Wewe shoga yangu nini hivi hivi?
Yaani umevurugwa na uso wako umejaa makunyanzi, yaani umevurugwa hatari hatari. Kuna nini tena?
Sio ni mwanaume alinipa mimba.
Ni mwanaume gani aliyekupa mimba?
Sila huyu mtoto. Ah.
Kafanyaje tena?
Hela matumizi hataki kunipa.
Shoga yangu si upeleke sijui BASATA, sijui kuna serikali za mitaa, si upeleke serikali za mitaa.
Anavaa suti mwenzangu, akifika kule anatoa hela, wanamwachia. Mimi naendelea kuteseka.
Amani, shoga yangu nakuonea huruma na hiyo hali yako. Ujue miezi 8 inakaribia 9, pole.
Ndio hivyo mwenzangu, hapa ngiona hali ngumu na zangu kijijini. Ujue tu.
Usirudi kijiji shoga yangu tena, shoga yangu mguu kwa pambe shoga yangu.
Wewe niambie.
Nimepata mwanaume wa Kikenya.
Usiniambie.
Kwambia ni mwanaume, yani unajua gentleman wewe, ushakutana na mwanaume gentleman. Yaani hivi akinisemesha mwili wote nasikia kusisimka.
Shoga yangu sema una nyota jamani. Mwenzako mimi nyota yangu sina hiyo na ya kupewa mimba.
Ameniambia ametoka Kenya na kuna hoteli amefikia. Ameniambia tuweze kuonana baadaye. Yaani hapo nilipokuambia shoga yako najisikia raha. Yaani mguu katika naona naye shoga yangu kwa ugumu. Sasa nikwambie yote 9 10.
Jamani.
Kaniambia mwanaume atanipangishia nyumba nzima. Kaniambia atanipa ninachotaka. Na hapa kaniambia amefika Tanzania hana hata muda mrefu, na kaniambia saa 6 tuonane.
Wewe. Shoga yangu simsife na utafanya ni muibe jamani.
Shoga yangu mna nyota ya kupendwa, pole yako.
Ngoja nimpige manzi. Nimpigie ni mgoro manzi wangu aje hapa tupate raha duniani.
Shoga yangu kajisafishe, kaoga hata maji ya baridi, nenda kwa Mwamposa.
Taenda. Mbona si mtu anaita?
Tena huyo anapiga. Ndio yeye.
Pokea haraka.
Halo. Yes baby.
Saa hii uko wapi? Sasa si uje pale nilivyokuambia tuonane pale kwenye kale ka center. Kuna kauchochoro fulani, kuna kajumba kazuri niko pale.
Ndiyo anapafahamu. Sasa hivi?
Uje tuyajenga maisha manzi, kama nilivyosema kwamba pale awali moyo wangu wadunda upande wa left na right.
Sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi. Ndio.
Basi fanya ima uje mwenzako, mimi moyo wanitetema.
I love you too. Mwah. Asante.
Basi ukuje sasa. Okay.
Shoga yangu.
Tumetoboa. Shoga yangu kaniambia niende.
Ndio kaniambia hata KFC shoga.
Twende, naweza kukuletea 10,000 kwake sio shida kwake kukupa.
Twende basi. Jamani, twende basi jamani shoga yangu.
Twende, twende.
Sasa ndio atanijua kama mimi ni Nairobi ama Ngwendungwendulile mzoa ya maneno mzoa la duniani.
Wewe.
Waenda wapi?
Sio kama nakimbia, sio kama nilikuwa nakimbia, nilikuwa napata pressure baada ya kuona huyu manzi anatumbo kama nguruwe pori. Nikaona kwamba yeye ni problema, nimepata pressure manzi yangu.
Jamani pole, huyu ni rafiki yangu anaitwa Vocha.
Wewe ni mpenzi wako?
Ndio nakwambia Mkenya wangu ndio huyo.
Huyu ndio baba huyu mtoto.
Baba mtoto?
Wewe mtoto wa wapi na wewe?
Ndio.
Wewe.
Wewe kwa nini kwa anataka kukimbia?
Vocha huyu mpenzi wangu nakwambia Mkenya niliyompata.
Oh. Anakudanganya. Ni baba huyu mtoto jamani, alikimbia matumizi.
Ndio ninakubaibika unaniambia
Ndio huyu huyu kwani muone na makoti yake.
Manzi wangu wasema wewe, wasema uongo, ataka kugombanisha penzi letu mimi wala simujui. Simujui kabisa huyu mama.
kweli?
Wala nasema hivyo, simujui kabisa huyu mama. Ataka kugombanisha penzi letu.
Unanikana.
Vocha unaandika ndio huyu?
Ndio huyu huyu jamani. Sema unanikataa hata mimi nijui mke wako.
Vocha, lakini ukweli ni Mkenya huyu, ndio nakwambia nimempata bwanangu.
Huyu ndio bwana makoti ndio kwambia. Ndio huyu hapa.
Kwa hiyo kumbe wewe sio Mkenya? Na hii mimba kweli ni ya kwako?
Kusema kweli kweli hii mimba mimi kweli ni ya kwangu, lakini mimi sio Mkenya wala nini. Unaona bwana, mimi nimefanya hivi nitimize lengo langu. Wala mimi sio Mkenya, mimi ni Tanzania pia suti na blouse.
Si nilikwambia?
Jamani, kwa nini umedanganya? Kwa nini umedanganya?
Si nilikwambia?
Kwa nini umedanganya? Kwa nini umedanganya?
Si nilikwambia?
Kwa nini umedanganya?
Nilikwambia.
Nikifanyaje
Nidanganyeni
Sasa shoga yangu nikwambie, huyu mwanaume hapa tutampiga tumuumize. Yaani shoga yangu, kama kupiga huyu mwanaume nimepiga mpaka nimechoka. Sasa shoga yangu naomba unisaidie. Usiongee. Naomba kupeleka serikali za mitaa.
Hata mimi sasa kuna nini?
Ndio hilo tu.
Naomba hilo tu nisaidie.
Tumpeleke serikali za mitaa kweli ahudumie nyumba yake. Kama ni Mkenya Mtanzania tutajulikana huko twende. Uza.